Wakati aliona sasa nimeanza kuivaiva, akaanza maneno mengine. Otherwise nikamwambia nimechoka na hii kazi yako. When I remember time nilifanya form 4, maisha ilikaa ngumu nje. Sasa kuna rafiki yangu akaniita town. Ile background yangu ilikuwa yani haikuwa nzuri sana. Hata wakati nilikuwa shule, wakati wa likizo, mi nilikuwa najituma tu, mchengo, kila kitu. Mi kazi yoyote nilikuwa nafanya.
Mtu wako ile mama ako?
Huyu hawezi kosa.
Oh, jamani anakusupport.
Kuna.
Hello, hello my people. Leo tuko mtaa wa Kisii hapa karibu na Deliverance Church. Tumetembelea mwanabiashara mmoja. Tunataka kidogo atueleze kidogo biashara yake na kenye anafanya huku na venye pia anasaidia wanafunzi juu ako karibu na wanafunzi wa KMTC. Ndugu, habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Ni Bob Rakamba.
Oh, Bob. Sasa tumetembea hivi kidogo tunaona unauza mayai, smokies, smocha hizo zote. Mkitaka chakula mnaweza kujia huku kwa bei ya mkulima mdogo. Sasa Bob, ulianzaje hii biashara yako? Ulianza lini? Ulianza lini kuuza hizi smoky?
Ilianza 2022.
So 2022 mpaka saa hizi bado unaendelea tu na biz.
Eh.
Oh, biz inakupelekaje so far?
Sasa ni unajua kila kitu ni kujituma tu.
Na kwanza niliona umejiweka place very strategic. Wanafunzi wa KMTC wakipita, mtoto akitoka shule hivi anapitia hapa, anapata hata mayai kidogo, ile pesa ya lunch ashakuwa sorted mapema. Hii hata naona hata inasaidia comrade juu haizitumia pesa mingi sana. So comrades, mkitaka chakula huko mnaweza kujia hapa. Sasa Bob, hii biashara yako ulianza 22 2020 mpaka saizi, 2022 mpaka saizi.
2022.
Biashara inakupelekaje so far?
Si mbaya sana.
So ni kujaribu jaribu tu.
Saa hii hata ukiniambia uniende kuniajiri, huwezi niajiri.
Sasa si utatupia two hints kidogo pale pia si tuanze biz. Tujipeleke places, tuende tukaekae pale pia si tuanze biz kama hii yako.
Okay.
Tuone kama itajipa.
Okay.
Sasa
Hii biashara lazima ukuwe na moyo. Ukubali lazima kuna profit na kuna loss.
So venye ulianza, tuseme kuna mtu mwenye maybe anataka kuanza biashara pale kama hii yako hivi, roughly anaweza anza na pesa ngapi hivi?
Tuseme ukiwa na hii trolley ama
We tupe tu yote, juu hatujui hata trolley ni pesa ngapi.
tuseme ukiwa na 15,000 hivi.
So trolley inapeleka shilingi ngapi hivi?
Mpya ni 10,000 na hiyo ingine ni ya 5000 ya kuanzisha sasa.
Oh. Hapa sasa ukikaa hapa ile kuna wale watu wenye tuseme hao watu wa county. At times huwa wanasumbuanga watu sana. Pia nyinyi watu wa smoky mnasumbuliwanga na watu wa county?
Lazima taxi lazima, unajua hii Kenya lazima.
So tax mnalipa shingapi hivi tuseme to approximate mnalipa monthly ama yearly?
Daily.
Daily.
30 shillings.
Hai.
Ina depend na biashara yako.
Oh, so naweza fungua hata nguo huko na itakuwa different na mtu wa smoky hapa.
Ina depend na biashara ya sasa.
Oh, so far umepitia challenges zipi hapa kwa hii biashara yako?
Hii unajua lazima uvumilie.
So ni maybe unaweza kata tamaa at some point. Mbona huja give up toka 2022 mpaka saizi? Unajua inakaa kama miaka 3 hivi inaenda kuisha. Naona huja give up, umejituma.
Hii iko na profit. Tuseme kwa hii mayai kwa grade, kila grade inakupatia 200 wakati umetoa hiyo expenses.
So kama 200 hivi, wewe crate moja hivi ushapata 200.
Sasa Ukitoa nyanya, kitunguu, kila kitu.
Hivyo ushapata tu profit yako ya 200, unaenda tu kwa nyumba una relax.
Na smoky pamoja.
Hiyo inakaa pesa mzuri kweli, like si mbaya sana. Sasa unaweza pea advice ipi? Tuseme kuna kijana pale nje anataka kuanza kuhustle lakini hana pesa ama anashindwa zile za sasa nitaanza biashara gani? Unaweza pea nini? Unaweza pea advice Unaweza pea advice mtu mwenye ako huko nje, unaweza mpea advice gani?
Sasa atakuja nimfunze, mwambie vile atajisaidia sasa.
Venye unakata hivi polepole, mimi siwezi jamani.
Nimwambie vile anajua kukata nyanya, vile unaweka ndania unachanganya, asikate nyanya kubwa kubwa, customer atatoroka sasa.
Ataanza kusema ah, huyu mtu wetu ajui, huyu mtu wetu asmokia ajui kukata. Ni nini ilikudrive kwanza kufanya hii biashara? Unajua kuna mtu anaweza kuwa ametoka shule, umekaa tu ile hujui kenye unaanza kufanya. Sasa we nini ilikudrive kuanza hii biashara yako?
Sasa when I remember, nilikuwa natembea tu kwa town. Kuna jamaa fulani hapo rafiki yangu akaniambia utakuja unishikilie tu kidogo. Alikuwa ni mwanafunzi tu wa university. Akaniambia unishikilie, sina nafasi. Angalau yani hakuwa nafasi ya mchana. Unaona sasa? Sasa na mimi nikamfanyia miezi 2 tu. Sasa kutoka hapo nikaanza kufikiria sasa, nikaanza kushika pesa na namutengenezea mpaka 5,000.
Kwa siku?
Naona hii pesa na alikuwa ananilipa 400 per day. Sasa nikaona nikianzisha hii biashara si itanisaidia.
Yaani umemfanyia hiyo time yote wewe unamshikilia tu.
Nikaisave. Nikaisave sasa, nikasave pesa. Nikanunua troli sasa. Nikaanza biashara yangu na
Umeinspire watu wangapi so far? Venye umeanza hii biz yako toka 2022 mpaka saizi. Unajua kuna wale vijana wenye wanaweza kuwa wanapitia huku ile kuona venye unafanya kazi yako. Umeinspire watu wangapi so far?
Watatu tu.
That is a good progress. Sasa wewe si utupe historia kidogo ya maisha yako ndo ukajikuta hapa kwa kuuza mayai.
Sasa nikijaribu kukumbuka ile background yangu ilikuwa yani haikuwa nzuri sana. Hata wakati nilikuwa shule, wakati wa likizo, mi nilikuwa najituma tu, mjengo, kila kitu. Mi kazi yoyote nilikuwa nafanya. Sasa wakati nilimaliza shule, sasa nikakaa chini nikasema kitu chenye naweza fanya ni kutoka nyumbani.
Juu ukikaa nyumbani pia utazembea sana.
Sasa wacha nitoke ndio nitajua vile nitaishi sasa.
Watu wa nyumbani walichukuliaje historia yako kutoka? Unajua mostly huwa wanaambia watu, mbona umalize shule utoke nyumbani, hutaki kutusaidia and many other stories. So walikubali ukatoka nyumbani ama walianza kusumbua ile kukuzungusha?
Kitu kama hiyo sasa.
Walianza kukuzungusha kidogo, hawataki.
Nikaona sasa ni heri niende town sasa nijisaidie. Ukienda town unajua huwezi kosa kazi.
So watu wa nyumbani venye ushakuja ushaanza biashara, huwa wanakusupport pale ama wako tu wana ile wanasema maisongoete like tutaona penye hiyo biashara yako inaenda?
Saa hii unajua hata we ukitaka kuishi vizuri, mtu wa nyumbani asijue chenye unafanya.
Sure. So ni
Sasa mimi najisimamia tu.
Wajue tu niko town, niko sawa.
Lakini hawajui chenye unafanya.
Asante sana Bob kwa kuongea na sisi. Na vijana pale nje, msi give up, usianze kusema oh, mimi nimemaliza shule sina kitu cha kufanya, ama mimi nimemaliza shule maybe so I don't know where to go. Kuna biz hapa, kuna motivation. Ukikuwa motivated vizuri, ama wewe pia ukijimotivate mwenyewe, najua biashara itakuwa fiti. Asante sana na muendelee kusubscribe to our social handles at DimpactTV. Bye bye.